Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki huletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Mie ni wako msimulizi Steve Amiri. Vipindi vyetu ni vya mpangilio wa maswali na majibu. Maswali ambayo wewe mpenzi mtazamaji huenda ukawa nayo kuhusu maisha, upweke, maombi, Yesu na kumhusu Mungu. Hii leo tutazungumzia kuhusu maombi. Mgeni wetu hii leo ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Karibu Martha.
Asante Amiri.
Mpenzi mtazamaji, ningependa tuanze kwa maombi. Tuombe pamoja. Baba wetu mpendwa, tuomba utusaidie tunapotafakari maswali haya muhimu kuhusu maombi kulingana na neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Martha, je, kuomba ni nini?
Kuomba kwa urahisi ni kuongea na Mungu, vile ambavyo naongea na wewe sasa, marafiki, ni ndio kuomba.
Kwa hivyo ni mazungumzo baina yetu na Mungu.
Kabisa.
Aha.
No.
Swali lingine hapa ni muombe Mungu yupi?
Amiri, Mungu ni mmoja. Naamini kwamba tumeongea haya kwa vipindi vingine na nitarudia tena, Mungu ni mmoja. Kuna neno katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 kifungu cha 39 ningependa kukisoma. Nasema hivi: basi kumbukeni leo na kuweka mioyoni mwenu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mungu juu mbinguni na chini duniani, hakuna mwingine. Hiyo ni thibitisho kuu, Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo tunamwomba Mungu mmoja aliyeumba vitu vyote.
Kabisa.
Aha.
Ndio.
Yupo mtazamaji ambaye anasema kwa mtazamo wake anaona kwamba maombi ni kama hali ya ushirikina kutoka wakati wa kale ambapo watu walikuwa wanaomba miungu. Sasa anasema kuwa haamini kwamba maombi husaidia, kwake ni kama mtu kujiongelesha tu, na anasema kuwa kwa watu walioelimika wataaminije kwamba Mungu anayasikia maombi yetu?
Kwanza kabisa Mungu husikia maombi yetu na maombi husaidia. Manake utaona katika Biblia kuna hadithi ya huyu mama anaitwa Hana ambaye alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu lakini hakupata, ila akaenda hekaluni akaomba, akamwambia Mungu, ninaomba unibariki na mtoto naye nitamregesha. Na kweli Mungu akasikia maombi yake, na ndio tunapata nabii huyu aliitwa Samueli, ndio alizaliwa kutoka huyu Ana, manake aliomba. Basi kuna neno katika kitabu cha Warumi mlango wa 1 kifungu cha 20 asema hivi: tangu Mungu alipoumba ulimwengu, asili ya Mungu asionekana kwa macho, yani uwezo wake wa milele na uungu wake umedhihirika waziwazi kutokana na vitu alivyoviumba. Hiyo ni thibitisho kuu kwamba Mungu yupo na Mungu anajibu maombi. Naam.
Historia imetuonyesha kwamba yenyewe Mungu yuko. Na pia tunajifunza mengi katika masuala yetu ya kila siku. Tunapoomba tunaona kwamba Mungu anajibu maombi.
Kabisa.
Naam.
Naam.
Martha, maombi hufanya kazi?
Kabisa, maombi hufanya kazi. Manake Danieli aliporushwa hapo katika tundu la simba, aliomba Mungu wake, naye Mungu akafanya nini? Akaziba mdomo wa simba na akatoka hai. Na kuna wengi ambao tunasoma katika Biblia waliomba na Mungu alijibu. Naamini hata hapa kwa watazamaji wetu kuna mmoja ameomba na akaona mkono wa Mungu. Hata sisi hapa Amiri na wewe nami tumeomba na Mungu akajibu wakati fulani.
Unanikumbusha Ana.
Ndio. Sasa Ana kabisa pia yeye alikosa mtoto, akazaa mwanawe, kunradhi, akaenda hekaluni, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, sikiza ombi langu. Nahitaji mtoto. Naye Mungu akamsikiza, naye akamwambia Mungu, ukinipa mtoto namregesha kwako.
Atakutumikia.
Na basi hivyo ndio alivyofanya, tukapata Nabii Samueli akazaliwa, naye Mungu akafanya nini? Ana akafanya nini? Akamregesha mtoto vile alivyomwahidi Mungu. Na unaona jambo muhimu ya kuweka ahadi yako. Na basi kwa sababu ya hayo Mungu alimfungua umbo na kazaa watoto wengine.
Naam.
Naam.
Mtazamaji mwingine anauliza, ni lazima niombe kwa sauti ya juu?
Swali nzuri. Kusema kweli, unajua ukimwomba Mungu wako yategemea. Tutasema ndio au la, lakini Biblia inajibu kuhusu hayo. Na hiyo ndo neno tunalifuata. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 139 kifungu cha 4 yasema hivi: kabla sijasema neno lolote, wewe e Mwenyezi Mungu walijua kabisa. Yaani inamaanisha hata kabla sijatamka hilo neno, Mungu anayajua. Lakini haimaanishi kwamba tusiyatamke manake Mungu anajua. La, Mungu anataka uhusiano nasi. Sasa inabidi tumuulize, na si lazima tupaze sauti kubwa. Manake kama anayajua hata tujatamka, basi ashayajua kitambo.
Naam.
Na ameyasikia.
Aha.
Naam.
Kuna zaidi ya watu bilioni 7 ulimwenguni. Sasa Mungu atasikiaje maombi haya kwa wakati mmoja? Kwa mfano watu maelfu wakiwa wanaomba wakati mmoja, Mungu atasikia maombi?
Mungu yuko kila mahali. Hatutasema kwamba yuko hapa nasi wakati huu na huko kwingine kuna familia yetu tumewacha kule nyumbani. Mungu yuko nao huko. Manake Mungu yajua yote, Mungu anaweza yote. Huwezi mpima Mungu na useme Mungu haezi kuwa hapa na kule. Kumbuka kwamba Mungu ni roho, basi yuko kila mahali. Naam.
Mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuchukua mapumziko kidogo, lakini iwapo una swali au maoni usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721 97 0520. Unaweza pia kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi. Katika kipindi hiki cha leo tunazungumzia maswala kuhusu maombi. Mgeni wetu hii leo ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye anatufahamisha mengi kuhusu hilo. Yupo mtazamaji ambaye anauliza, ninaweza kuomba nikiwa mahali popote?
Ndio kabisa. Unaweza omba popote ulipo, iwe nyumbani, kazini, ukitembea. Hamna haswa mahali utasema lazima niangalie upande fulani ama ni keti chini. Waomba popote. Katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 kifungu cha 21 na 22 ningependa kukisoma. Katika neno la Mungu inasema hivi: Danieli akamjibu mfalme, uishi e mfalme, Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yake. Sasa utaona kwamba Danieli alikuwa kawaida anaomba chumbani mwake, ukisoma hadithi vizuri. Na wakati huo hakuwa chumbani mwake, alikuwa kwa tundu la shimo la simba. Basi unaona kwamba Mungu alimjibu Danieli pahali popote alikuwemo. Na hivyo ndo atakujibu wewe.
Amina.
Basi unaweza muomba pahali popote.
Amina.
Amina.
Lipo swali lingine hapa. Je, nafaa kufunga macho nikiomba?
Hiyo ni swali nzuri. Lakini jibu ni unaweza kufunga au kufungua macho. Ila kufunga macho ni muhimu, maana inaweka akili yako mahali pamoja. Unajua ukifungua macho basi paka atapita utaanza kuangalia ni nini kimenipita. Lakini ukifunga macho basi unamtazamia Mungu kabisa. Lakini jibu ni unaweza kufunga ama kufungua macho.
Naam.
Naam.
Mtazamaji mwingine anauliza, nafaa kupiga magoti na kuinama niombapo?
Jibu ni sio lazima, lakini ni muhimu wakati fulani kupiga magoti na kuinama, manake unamwinamia Mungu kwa unyenyekevu, na maana yeye ni Mungu. Unajua utapiga magoti maana ni heshima kwake, lakini sio lazima pia, lakini ni unyenyekevu wako na heshima kwake. Ndio wapiga magoti wainama Kwa sababu ya ukuu wake.
kwa sababu ya ukuu wake.
Haswa utaangalia pia, unajua unafaa kujiuliza, Mungu angeketi hapo umuone, utaweza kusimama? Pia hiyo ni tafakari ya hayo.
Naam.
Naam.
Je, kuna maneno fulani specially ambayo nafaa kuyatamka ama kuongea kwa njia fulani nikiomba?
La hasha, hakuna. Unaongea naye, unajua tunasahau kwamba Mungu ni baba, baba yetu. Vile unavyoongea na baba wako, baba yako hapa duniani, ndio hivyo unafaa kuongea naye kwa maneno yako wenyewe. Hamna njia inayofaa ila vile wewe unaweza kuongea na Mungu. Vile utaongea na baba yako ni vile utaongea na Mungu Baba aliye mbinguni.
Kwa hivyo maombi ni maongezi baina yako na Mungu.
Kabisa.
Naam.
Na ujue kwamba Mungu anaelewa lugha zote.
Aha.
Hamna lugha ati haelewi.
Naam.
Ukitaka kuongea kwa Kichina atasikia, ukitaka kuongea Kiswahili pia atasikia, Kiingereza hata Kitaita atasikia.
Hata Kitaita. Aha. Mwingine anauliza, naweza ongea na Mungu jinsi ninavyoongea na rafiki yangu?
Jibu ni kwamba ndio, unaweza ongea naye, manake ni rafiki yako.
Naam.
Manake rafiki yako unamwambia mambo za undani, mnacheka naye, si lazima umwambie tu mambo za machungu, ila hata ukiwa na furaha unamwambia Mungu, nimefurahi, umetenda hivi, umetendeka hivi. Lakini pia tunafaa kufahamu kuwa Mungu ni Mungu mkuu. Haswa hata kama tunamjua kama baba, rafiki, lakini ukuu wake tunafaa kukumbuka, si kurupuka tu na maneno hayafai, maneno si ya kiheshima, ila tu uongee naye kama baba. Ukikumbuka hayo, unajua kuna maneno unaweza mwambia babako na mengine huwezi. Matamshi yako hiyo ya heshima hata ukiongea naye.
Na tusisahau kuwa Mungu si mtu wa kawaida tu aliye juu. Ni mtu aliyeumba ulimwengu.
Kabisa. Ndiyo.
Naam.
Naam.
Tunapokaribia kutamatisha kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, ningekuomba uweze kuzingatia masuala mawili. Mwanzo, mshukuru Mungu kwa baraka zake kila siku, alafu muulize Mungu aweze kukuongoza. Ningependa tuweze kufunga kwa maombi pamoja nawe. Basi nitaweza kuomba kisha utaweza kurudia baada yangu. Tuombe pamoja. Mungu mpendwa, asante kwa sababu twaweza ongea nawe na kupenda. Amina.
Amina.
Asante kwa kuomba nami. Basi mpenzi mtazamaji, tunakamilisha kipindi hiki hapa siku hii ya leo. Kipindi hiki huletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Mie nimekuwa kwa msimulizi Steve Amiri na tumekuwa naye Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721970520. Unaweza pia kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Hadi wakati mwingine, nimekuwa kwa msimulizi Steve Amiri. Mungu azidi kukubariki.